Bismillah, alhamdulillah wa bihi nasta'inu wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala alhabibi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Nashkuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa zote kamilifu na njema anastahiki Rabbul Izzati wal Jalal, na kwake ndiye tunaomba msaada Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna uadui isipokuwa kwa wale ambao waliojidhulumu nafsi zao kwa kuyafanya yale ambayo aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Pia sala salamu zimwendee Mtume Muhammadun, yeye na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla, na wale wote ambao watakaofuatana na mwenendo wao hadi siku ya mwisho. Naam, ndugu zangu, bila shaka tunaendelea na darasa letu asbabu saadati al-usra, sababu za familia kuipata furaha, ambapo leo tunaanza darsa namba 16, wa min asbabi saadati al-usar, na katika sababu ambazo zinapelekea familia kuipata furaha, an yaquma at-taawunu baina afradi al-usrati ala al-khair, bimaana pawepo kusaidizana katika watu wanaoiunda familia, pawepo kusaidizana katika kheri, kusaidizana kwenye mambo ya wema na uchamungu. Wa an yahrisa az-zawjani ala dhalika, na pia vile vile waweze kupupia hilo jambo, mke na mume wapupie hilo jambo la kusaidizana katika kheri. Wa an yurabbiya al-abawani abnaahuma ala dhalika, na wazazi wawili baba na mama waweze kuwalea watoto wao katika hilo, waweze kuwalea kwenye malezi ya kusaidizana katika mambo ya kheri. Yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wataawanu ala albirri wattaqwa, nasaidizaneni katika mambo ya wema na uchamungu. Huu ni wasia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kutuonyesha kwamba katika maisha yetu sisi tunayoishi, kwenye jamii inayotuzunguka, kwenye familia zetu, tuishi katika maisha ya kusaidizana kwenye mambo ya wema na uchamungu, wala tusisaidizani kwenye mambo mabaya, mambo ya uovu. Lakini cha kushangaza, ukija kutazama jamii yetu sehemu ambapo inapofikia, tunakuwa tunasaidizana katika mambo ya ubaya na uadui, lakini mambo ya wema na uchamungu hakuna kabisa. Leo utawakuta watu wanakusanyika huku wakipokezana umbea na kuwasema watu, kuwasengenya watu na kadhalika, bali hao utawakuta si wenye kukumbushana katika mambo ya kheri, kukumbushana ukumbusho uliokuwa mwema, kusaidizana katika mambo ya kheri. Utawakuta leo watu wengi wamekuwa ni wepesi katika kusaidizana kwenye mambo ambayo yasiyompendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio leo utakutana leo watu wanafanya birthday, mwenzake anamposti anasema leo ni birthday yako, anampongeza. Tazama watu leo wanasaidizana na kupongezana kwenye mambo ambayo si mambo ya kheri. Leo kwenye familia zetu tunapongezana kwenye birthday, tunapongezana kwenye kadha wa kadha wa kadha, lakini kwenye mambo ya kheri hakuna kusaidizana, hakuna kuungana mkono kwenye mambo ya kheri. Ukitazama vitu ambavyo visivyokuwa na faida kwenye familia zetu ndio vitu ambavyo tunavipigia shangwe. Vitu ambavyo vipo kinyume na mafunzo ya Uislamu ndio vitu ambavyo tunavipigia shangwe, ndio vitu ambavyo tunasapotiana. Lakini mambo ya wema na uchamungu katika familia zetu sapoti imekosekana. Wa idha kana taawunu ala alkhairi fil bait, na ikiwa kwamba kusaidizana kutakuwa ni kwa kheri kwenye nyumba, watu wasaidizana kwenye mambo ya kheri, hasalat rahatu wasururu, basi raha itapatikana na furaha itapatikana kwenye nyumba. Taamalu ma'i amran arshada ilayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, zingatieni pamoja nami jambo ambalo alilolielekeza Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kwenye jambo hilo, fihi ladhatun min a'zami ladhati dunya, kuna ladha kwenye hilo jambo ambayo ni ladha kubwa katika ulimwengu, katika ladha katika vitu ambavyo vina ladha kwenye maisha ya dunia.
Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, rahimallahu rajulan qama min al-layl, Allah anamuombea rehma, anamuombea rehma mwanamume ambaye atakayesimama usiku, fasalla, kisha akaswali, wa aiqadha mraatahu fasallat, na akamwamsha mke wake aswali. Bimaana wewe kama mume kwenye familia au kama msimamizi kwenye familia, umeamka kutekeleza ibada, unafanya jambo la kheri, jaribu pia kuwatakia wale ambao unaoishi nao hiyo kheri ambayo unayoifanya. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hiyo ni hadithi ya Mtume, anasema ya kwamba hatoamini mmoja wenu mpaka pale ambapo atampendea ndugu yake kile ambacho anachojipendea kwenye nafsi yake. Bimaana kile ambacho wewe unakipenda ukipate, au labda unachokipenda wewe kwenye nafsi yako, basi mpendee na mwenzako pia vile vile. Hiyo ni katika mambo ambayo ni dalili ya ukamilifu wa imani ya mtu, pindi ambapo utamtakia mwenzako ile kheri ambayo wewe pia unajitakia. Sawa, siwi kama baadhi ya watu ambao yeye anataka akiwa kwenye kheri au akiwa kwenye neema fulani hamtakii mwenzake aweze kuipata hiyo neema. Au unakutana mtu yupo kwenye jambo fulani lizuri ambalo nafsi yake inapenda, mwingine akipata anachukia, au mwingine hataki wengine wapate. Na kuna baadhi ya watu unawakuta wako katika mambo ya kheri, lakini unapomsogelea ili awezi kukufunza kheri ile au akuonyeshe kheri ile, nawe pia unufaike kupitia ile kheri ambayo anayoipata, anakuficha, anakupiga chenga na kadhalika. Kwa hiyo hayo yote si katika imani. Imani ni mtu kumpendea ndugu yake kile ambacho anachojipendea kwenye nafsi yake. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwombea rehma mtu ambaye, mwanamume ambaye anayeamka kuswali sawa usiku, kisha anamuamsha mke wake au anawaamsha watu wa nyumbani kwake na wao pia waweze kutekeleza ibada ya usiku. Fa in abat nadaha fi wajhiha almaa, pindi ambapo mke sasa akiamshwa na mume, mke ikawa haamki, umemwamsha mke wako haamki, basi mume atafanya kitu gani? Atarashia maji kwenye uso wa mke wake ili aweze kumwamsha taratibu tu. Wa rahimallahu mra'atan qamat min al-layl, Allah anamwombea tena rehma sasa mwanamke ambaye atakayeamka usiku, fasallat, akaswali, wa aiqadha zawjaha fasalla, na akamwamsha mume wake pia naye akaswali. Fa in aba, ikiwa kwamba mume atashindwa kuamka, atamwamsha alafu mume asiamki, sawa, nadahat fi wajhihi almaa, atarashia maji, anarashia maji kwenye uso wa mume wake kwenye uso wa mume wake ili aweze kuamka, ili aweze kuamka kutoka usingizini, ule usingizi uweze kutoka. Ma ajmala hadha at-taawuna ala alkhair, ulioje uzuri wa kusaidizana huku kwenye mambo ya kheri. Tazama hawa wanaishi maisha kama haya, ni maisha ya kusaidizana kwenye kheri. Ikiwa kwamba familia yako itakuwa kwenye hali kama hii ambayo Mtume Muhammad sallama aliizungumza kwenye hii hadithi yake, wewe unaonaje? Unaona familia yako itakuwa kwenye hali gani? Hivi furaha itakosekana kwenye familia kama hiyo? Haitokosekana. Leo imefikia watu hawasaidizani kwenye mambo ya wema, na imefikia mpaka wengine wanapokumbushwa au wanaposaidiwa kwenye mambo ya kheri na uchamungu wanakuwa wakali. Leo kuna baadhi ya wanamume, leo unaweza ukamwamsha, umeamka kuswali, mke umeamka kuswali usiku, kisha unamwamsha mume wako naye pia aswali hata rakaa mbili. Pako mwanamume ambaye ukimfanyia hivyo, subhanallah, atakutukana au atakwambia maneno mabaya, atakwambia mimi nimeshinda mchana mzima kadha wa kadha, unaniamsha, nimechoka, niache nipumzike, wewe si unashinda toka nyumbani kadha. Yani anazungumza maneno ambayo si mazuri. Huyu mke wako subhanallah, umempata mke ambaye anaamka kuswali usiku, na pia hiyo kheri haijiachii yeye mwenyewe, na anakuamsha wewe mume wake, amka uswali hata rakaa mbili, kisha uendelee kupumzika.
Huyu ni mwanamke mwema, mwanamke mcha Mungu. Ukishapata mwanamke kama huyo, umepata mwanamke mcha Mungu, muhifadhi, mshike kwa mikono miwili. Mwanamke ambaye anayemkumbuka Allah, na pia vile vile kheri hiyo ya kumkumbuka Allah haijiachii yeye mwenyewe, bali anataka nawe pia mume wake ujisogeze, uwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Pako wengine wanawake wanayazungumza maneno mabaya. Hapa tunaingia sasa upande wa pili, kwa upande wa mwanamke. Pako baadhi ya wanawake ambao hawaoni msaada wa wao kuishi na wanamume wacha Mungu katika maisha yao. Leo tunayaona mjini, baadhi ya wanawake wanasema, mimi sitaki kuolewa na mtu wa dini dini. Hapana, mimi sio mfungwa, sheria sheria kalikali, sijui kadha wa kadha. Subhanallah, mtu unamtakia kheri, unamwamrisha avae hijabu ya kisheria, unamwamrisha alazimiane na mafunzo ya dini yake, anakwambia eti ni sheria kali, ni mfungwa, unamnyima uhuru nini na kadhalika. Mwanamke ambaye mwenye utamwamsha usiku kuamka kuswali ataona kuwa ni kero, anataka aishi maisha ya starehe, maisha ya kujiachia, maisha ya kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo yote ni majanga ambayo tupo nayo kwenye jamii zetu. Tunakuwa sasa tunajiuliza, matatizo yakitokea kwenye familia zetu, furaha zinakosekana kwenye familia zetu, tunakuwa tunajiuliza sasa, mbona familia zetu za siku hizi zimekuwa kadha? Mbona leo furaha imekuwa ni jambo adimu sana kwenye familia zetu? Jamani, tusitafuti tatizo sehemu ambayo halipo, au tusiendi kutibu sehemu ambayo maradhi hayapo. Tatizo limeanzia kwetu sisi. Tumetupilia dini yetu, tumekwenda mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akatuacha hivyo hivyo namna tulivyotaka tuwe. Tumejiona kuwa tuna akili sana, tuna uwezo wa kujipangia tuishi tunavyotaka nini, na wakati tumeachiwa kitabullah na sunna za Mtume Muhammad sallama ili kuwa mwongozo katika maisha yetu, ili tuweze kuviweka hivi kuwa ndiyo desturi na mfumo wa maisha yetu. Lakini tumevitupilia, matokeo yake tukipata mabalaa tunaanza kutafuta masababu sehemu ambapo sababu hizo hazipo. Wengine wanakwenda kwa washirikina nini na kadhalika. Mrejelee Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye suluhisho wa matatizo yako katika familia yako. Kwa hiyo ulioje uzuri wa watu kusaidizana katika mambo ya kheri kama hivi tulivyotaja katika hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yaqumu rajulu fayusalli min al-layli, mwanamume anasimama anaswali usiku, wala yahrumu mraatahu min hadha alkhairi, na wala hamziwii mke wake kutokana na kheri hii, bimaana anayataka pia mke wake aipate hii kheri, bali yuqidhuha, bali anamwamsha mke wake. Fa in abat, mke ikiwa kwamba atakataa, akhadha maan, anachukua maji, wa fawadaahu fi wajhiha, anayaweka maji hayo kwenye uso wa mke wake, min ajli an tastayqidha, ili aweze kuamka. Walmar'atu taqumu min al-layli, na mwanamke mke ambaye anaamka usiku, fatusalli, kisha anaswali, watuqidhu zawjaha, na anamwamsha mume wake. Fa in aba, ikiwa kwamba mume atakataa au bimaana hatoamka, akhadhat maan, atachukua maji mke huyo, fanadahathu fi wajhihi, atachukua maji hayo arashie kwenye uso wa mume wake ili aweze kuamka watekeleze ibada wala kidogo. Innaha usratun qamat ala taawuni ala alkhair, hakika hiyo ni familia ambayo imesimama katika kusaidizana kwenye kheri. Fayafrahu bihadha, na pia watafurahi, bimaana watafurahi kupitia kheri hiyo ambayo wanayosaidizana kwayo, furaha itapatikana. Ama idha lam taqum al-usratu ala at-taawun ala alkhair, ama familia pindi ambapo itakuwa haitekelezi jambo la kusaidizana kwenye mambo ya kheri, qad yathuru kama yathuru alburkan, basi tambueni ya kwamba kwenye familia hiyo patatokea mripuko kama namna volkano inavyoripuka.
Kutoka kwenye milima, bimaana familia itasambaratika kwa sababu hawasaidizani kwenye kheri. Sio kusema ya kwamba ushirikiano wao ni kwa ajili ya Allah au ushirikiano wao ni kwenye mambo anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, basi familia hiyo itasambaratika. Wala tatahaqaqu saada, na wala saada, furaha haitopatikana, haitofikia kupatikana katika familia kama hiyo ambayo isiyosaidizana kwenye mambo ya kheri na uchamungu. Hilo ni tatizo. Leo ukitazama kwenye familia zetu tunasaidizana kwenye mambo ya kumuasi Allah, kwenye maasi ndio tunasaidizana. Ndugu yako anafanya masherehe ya maajabu ambayo yasiyokuwa katika dini ya Uislamu, yamekatazwa kisheria, na tunakumbushwa kila siku na walinganizi ya kwamba hayo mambo kwa Muislamu ni katika mila za Mayahudi na Manaswara, msifanye, nyie mnafanya. Na pia vile vile na sapoti zinafanyika. Leo watu wanafanya mapati makubwa makubwa, vichendawa, sijui vichenbegi, sijui vichenpati, sijui nini, sijui mabebi shower, sijui ingine sijui wanahitaji, yani vitu vingi vingi ambavyo watu wanatoa michango, mapesa, wanatumia gharama zilizokuwa kubwa. Hadha laisa min at-taawuni ala alkhair, hili jambo sio katika kusaidizana kwenye mambo ya kheri, bali huku ni kusaidizana kwenye mambo maovu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameshasema wala taawanu ala alithmi waludwan, na wala msisaidizani kwenye mambo ya uovu, mambo ambayo yaliyokatazwa na Allah, mambo ya uadui, msisaidizani kwenye mambo kama hayo. Mtu hata kama ni ndugu yako anafanya mambo ambayo yako kinyume, toa msaada wako hapo, muonyeshe kabisa mimi sisapoti hilo jambo. Huo ndio Uislamu na msimamo ambao unaohitajika. Na hapo ukifanya hivyo, basi mjue ndio mnatengeneza familia, ndio kutengeneza familia huko, pindi ambapo mtanasihiana na kupelekana kwenye mambo ya kheri. Huo ndio Uislamu ambao unaohitajika. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki katika mambo ya kheri. Allah tuwezeshe kusaidizana kwenye mambo ya wema na uchamungu. Nasalullah salama wal afia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie elimu na turuzuku ufahamu. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Inshallah tutaendelea darasa letu biidhnillah subhanahu wa ta'ala wa tawfiqihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.